Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Hati sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa we ni mwanaume mzuri sana, hutaki kutulia.
Kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe sana, hutaki kutulia.
Diamond huyo. Ebane, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Being the MIC, I mean Mike, nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, auji kabisa and sio zee. So unaweza kumwambia rafiki yako, amwambie rafiki yake kwa Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Ebane, unajua kuna kitu kimoja kinaitwa mapenzi, bila shaka watu wengi sana tunakifahamu. Mapenzi huwa yanakuwa mazuri sana pale watu wanapokuwa wanapendana, wako kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, lakini huwa yanabadilika na kuwa mabaya sana pale watu wanapoachana, alafu kila mtu awe na chuki au kinyongo ndani ya nafsi yake. Hapo ndo kisanga kinapoanzia. Watu wakiwa kwenye mahusiano huwa wanaambiana maneno matamu mazuri, mengine yanakuwaga ya uongo, ila tu kwa sababu mapenzi kidogo ili yanoge lazima uongo uwemo. Basi inabidi tu mwambie mwenzi wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano maneno hayo ili naye ajisi mtu. Utasikia mtu anamwambia mwenzake, wewe ndo roho yangu, moyo wangu nimekupa wewe, sijui amebaki na nini sasa. Utamsikia mtu anamwambia sijui ndo babangu, wewe ndo mamangu, siwezi kuishi bila wewe. Hilo ndo neno la uongo kabisa, eti siwezi kuishi bila wewe. Lakini wakiachana kila mtu anaishi kivyake tena vizuri kabisa. That's why nikakwambia kwamba siku zote ili mapenzi yanoge lazima uongo uongo uwemo, ili mtu yule ambaye unamwambia maneno hayo kidogo ajisi mtu katika watu. Kuna story ya mdada mmoja alikuwa anamwambia mpenzi wake kipindi ambacho walikuwa wanananiliu, alikuwa anamwambia kwamba sweetheart please usichomoe betri, naomba niendelee kuchota mafuta. Yaani mdada anamwambia mpenzi wake hivyo kwamba sweetheart please usije ukachomoa betri, naomba niendelee kuchota mafuta. Ebane, it's all about love. That's what nikakwambia before kwamba siku zote watu wakiwa kwenye mahusiano wataambiana maneno ya kila aina. Utasikia mahaba nipige shoti nitetemeke. Watu wakiwa kwenye mahusiano hapo, lakini wakiachana hapo ndo kisanga kinapoanzia, na mambo haya yote huwa yanatokea hapo. That's why tumemsikia Hamisa Mobetto baada ya kuachana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, right now ndo ameanza kugundua kwamba kumbe alikuwa anadanganywa. Anasema sijui sikujua kumbe wewe ni msaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, mwanzoni kujua kama anaonja, sio? So right now ndo imekuwa hivyo, eti kisa wewe ni mwanaume mzuri sana, hutaki kutulia, ulisema hakuna mwingine zaidi yangu, yani mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Na uzuri wa mwanaume sio pesa. Sawa una pesa, lakini uzuri wa mwanaume sio pesa, mwanaume ni tabia, wahenga walishasema. Ni maneno ambayo Hamisa Mobetto alikuwa akijimbia kipindi ambacho anajirekodi hiyo video clip ambayo right now inasambaa sana mitandaoni, na baadhi ya watu kumhusisha moja kwa moja kwamba huenda anamwimbia mzazi mwenzake nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, cause Diamond amekuwa na hiyo skendo ya kuonjaonja, skendo ya kuonjaonja, sio kuonja mboga wala kuonja sijui chumvi wala nini, kuonjaonja. Na imani ushanipata bana, kuonjaonja. So Diamond Platnumz amekuwa na hiyo skendo ya kuonjaonja, mara leo yuko kwa Official Lin, mara sijui Hamisa Mobetto, mara Wema Isaac Sepetu, mara Zari the Boss Lady, mara sijui Tunda, mara nani. So amekuwa na hiyo skendo ya kuonjaonja, sio kuonja chumvi wala kuonja sukari kama imekolea, kuonjaonja.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, Hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Ebane, mapenzi yanaumiza kupita maelezo. Ukiona right now huwezi kabisa kuumia kwa sababu ya haya mambo, basi jua kabisa tayari wewe umeshaanza kuwa malaya, yani huwezi kutulia na mtu. That's why huwezi kumpenda mtu, ndio maana mkiachana wewe unabaki kawaida tu, then mwenzako ndo anapata tabu. Jamani, tusiwe na tendency ya kuwaumiza watu wengine. Ukipendana na mtu, ukiwa kwenye mahusiano na mtu, basi hakikisha kabisa huyo mtu unamuoa. Mimi naungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa kukemea vitendo vya baadhi ya wanaume pamoja na wanawake ambao wanawalaghai wenzao. Utakuta mwanaume anamdanganya mwanamke, oh nitakuoa na vitu kama hivyo, then end of the day anaingia mitini. Pia kuna wanawake wako hivyo hivyo, anamlaghai mwanaume, anamdanganya na kupenda na kufanya nini, anamchuna chuna, then baada ya siku au mwisho wa siku anakimbia, anaingia mitini na hakuna ndoa wala nini. So naungana na mheshimiwa kwa kuwatafuta watu. Ukiona uko kwenye mahusiano na mwenzako, then mwenzako mwisho wa siku akakukimbia, wewe nistue tu na mimi nitashirikiana na mkuu wa mkoa, huyo mtu tumtafute, hata kama yuko Kenya, hata kama ni raia wa Kenya, basi mimi nitakupeleka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kama ni raia wa sijui Uganda, Burundi, Mozambiki, Kongo na nchi yoyote ile ambayo unapatikana, mimi nitakutafuta then nikupeleke kwa rais wako ukatujibu, kwa nini umemlaghai mwenzako, kwa nini umemdanganya mwenzako, oh sijui nakupenda, siwezi kuishi bila wewe, alafu mwisho wa siku unamwacha. E bana, hiyo ndio clip ambayo right now inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Hamisa Mobetto akiimba hiyo ngoma ya Msaliti ambayo watu wamehisi kwamba amededicate kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, mtu ambaye kitambo hicho alikuwa naye kwenye mahusiano. Mpaka sasa Hamisa Mobetto baada ya kuachana na Diamond Platnumz hajapata mtu ambaye ameweza kusimamia vizuri majukumu yale au ile nafasi ambayo alikuwepo Diamond Platnumz. Alimpata Alex, then end of the day wakaachana, walikaa kama miezi tu, then mahusiano yakafa. So mpaka muda huu unapokuambia hajapata mtu ambaye ameirithi ile nafasi ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. That's why watu wakaona design fulani kama ingoma amemwimbia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Leo hii sitaki kuongea sana, it's your time now, niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako. Wewe unahisi ni sahihi kwa watu wakiwa kwenye mahusiano kudanganyana kama hivyo, then end of the day wanaingia mitini au mtu anamwacha mwenzake? Ni jambo ambalo ni sawa au sio sawa? Watu wanazingua. Je, na wewe pia mpenzi wako ambaye uko naye sasa hivi ndio huyo huyo utafunga naye ndoa au tayari umekwisha funga naye ndoa? Kwa wale ambao tayari wamekwisha funga na wapenzi wao ndoa, hongera sana kwenu, lakini kwa wale ambao still bado wako kwenye mahusiano na hawaelewi hatima ya kufunga ndoa na hao wapenzi wao, je, huyo uliye naye utafunga naye ndoa au basi mnapotezeana muda? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina UBN the MIC as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3, nilikuonea. Niguse Instagram, in IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. We ni msaliti au sio msaliti?
Jua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema. Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, Mwanamume ni tabia, wahenga walishasema. Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.